Fahamu bwana kilichotokea kuhusiana na Baba Levo kuweza kuchezea kipigo ama kichapo na msanii Harmonize. Baba Levo tumemsikia kwa upande wake ameweza kuzungumza na amezungumza mengi sana kuhusiana na hilo tukio lilivyotokea, kwamba kuna tajiri ambaye aliweza kushinda kama B moja hivi akaamua kutoa sadaka kwa washikaji zake ambao waliokuwepo kipande cha kasino kwamba jamani, mimi nimeshinda bilioni 1, hebu chukueni hapa milioni 10 alafu mtajua jinsi vya kugawana. Baba Levo kwa mujibu wake anasema kwamba tajiri alimwambia yeye achukue milioni 2 then nyingine atagawana na washikaji. Sasa baadaye akasema kwamba Harmonize akamvamia na vitu vingi sana ameweza kuzungumza, ila kwa upande wa Harmonize hatujamsikia yeye akizungumza kwa sababu wao ndo walikuwepo na baadhi ya watu wengine walitajwa kama kina Aba, nao pia hatujasikia wakiongea chochote kuhusiana na hili tukio. Kwa hiyo tutafahamu nani ni mkweli, ila kwa upande wa Baba Levo tumemsikia na tayari ameweza kuchukua hatua na vitu kama hizo. Sasa H Baba bwana ameweza kulivalia njuga hili swala. H Baba ameweza kuliingilia kati huu mtanange ambao unaendelea hivi sasa. H Baba kwanza ameweza kuposti video clip kupitia ukurasa wake wa Instagram akizungumzia kuhusiana na hilo tukio na kumpa pole Baba Levo, B Levo Ba, mtaalamu wa manyumba. Then baada ya kuiposti hiyo video clip, H Baba aliandika hivi: pole sana Baba Levo, naomba ukiwa unaenda polisi nipitie nikusindikize, pia upande wa matibabu nipitie nikusindikize swaiba wangu. Sijaamini Nyadundo kaanza kuchanganyikiwa, anapiga kaka zake. Hii mbaya sana, ukishiwa fedha usiwe mtu wa hasira. Naona na mimi ni muda wangu sahihi wa kulipwa fedha zangu, nitaenda alipo anilipe fedha zangu. Kisikia nimepigwa mjue nimechangiwa na timu nzima, nimesikitika sana. Sasa huu ni ujumbe ambao H Baba aliuandika baada ya kupost hiyo video clip. Niliona baadhi ya watu walipita na kutoa comment zao kutokana na hiki ambacho H Baba amekiandika. Huyo kwanza alisema kweli Bigi. Huyo mwingine aliweka vimoja vya kucheka. Huyo akasema da kweli, lakini msanii mkubwa kugombania pesa kwenye kamali sio nzuri, anaharibu brand yake. Huyu mwingine akasema hapo kweli wanajua wao walichogombania. Ni kweli kwa sababu sisi wengine hatuwezi tukajaji nini au tukamsikiliza tu Baba Levo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hatujui nini kilichotokea. Harmonize hawezi tu ghafla akaanza kumvamia Baba Levo aanze kumpiga kisa pesa, kwa sababu anatengeneza pesa mingi sana katika muziki wake. Kwa hiyo sio mtu wa kugombania pesa milioni 10 kama hivyo kama tunavyodhani. Huyu mwingine alisema hizo propaganda tu Hamisi, labda nikukumbushe tu kitu, Harmonize hawezi kugombania na mtu milioni 5 mpaka ampige. Hizi ni story maker ili kuchafua brand ya mtu. Kula kwa kutulia mdogo wangu, na kamwe usithubutu kuweka unazi katika uhalisia na kufahamu vizuri. Jamaa alicomment hivyo. Nataka kusikia comment yako wewe msikizi wa Bonatv, una comment gani kutokana na hiki ambacho alichokizungumza H Baba na kukiandika? Hebu tukisikie hiki hapa.
E bana, Bilevo baba, Bilevo baba, e bana, pole sana, pole sana mwanangu mwenyewe, pole sana. Sasa najiuliza huyo Nyadundo kakupigaje kwanza? Najiuliza kwanza kakupigaje? Alafu cha pili najiuliza, yani Nyadundo kafikia hatua ya kugombania shilingi milioni 5, anaanza kupiga kaka zake kwa milioni 5. Kwa hiyo ananyang'anya fedha watu sasa hivi au kachanganyikiwa? Anatakiwa afungwe kamba labda, sijui. Nimesikitika sana. Nyadundo, nikwambie kitu kimoja, anguko lako baya sana ndugu yangu. Rudi nyuma, jitafakari, angalia unachokifanya na unayowatendea watu. Nimesikitika sana, nimesikitika sana. Nilisema lakini dhuluma hizi sio nzuri, itafikia hatua ambayo sio nzuri, na hii ndio hatua yako sasa. Kama umefikia hatua kwanza kupiga watu kwenye kasino unachukua fedha, hiyo ni hatua mbaya sana. Sikufichi. Kama unajijua kuna watu jamaa nao wanakudai walipe fedha zao, una hali mbaya sana. Watu hawajui tu. Penzi limebuma, kila kitu kimebuma, we mwenyewe umebuma. Ndugu yangu huruma sana. Nyadundo. Tulipe tu ndugu yangu. Sasa unaenda kumkaba Baba Levo, umemkaba shingo, piga kabali moja matatu. Sasa jidanganye. Jidanganye sasa. Uje ujidanganye, ujichanganye kwa msukuma, shughuli utaiona. Watakusahau. Kwa hiyo mbaga yake, yani nitakukanda. Nitakukanda. Haujai kukandwa hivi.
Nimesikitika sana kuona ndugu yangu umemkaba shingo. Sema Baba Levo mpole sana. Ila mdogo wangu usianze kupiga kaka zako kwa staili, utapotea kwenye game.
So hiko ndo alichokizungumza HBABA. So una comment gani wewe mwana BONA? Weka comment yako hapo, lakini cha muhimu usisahau kusubscribe na kufollow kule kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kama BONA. I'm got the name of the MRC. Niite Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa VZ. Good day.